Huyo msichana akaanguka kutoka juu mpaka chini na hapo hapo akafariki. Taharuki kwa wengine pale, lakini kwa juu kuna msichana mwingine alikuwepo, vidole vyote vikamnyokea yeye, ndo kamwangusha yani. Sasa nini kimetokea mpaka huyo msichana kaanguka chini? Usiwe na haraka, tutajua tu. Huku nyumbani kuna huyu mama akapokea simu, anahitajika kituo cha polisi kwa maswali kadhaa. Alipotoka tu akaingia mwanaye mmoja ambaye alikuwa masomoni, sasa karudi nyumbani baada ya kumaliza masomo yake. Hakukuwa na mtu nyumbani, ikabidi tu kusubiri. Huku kituo cha polisi yupo yule msichana aliyenyoshewa vidole kuwa yeye ndio kamwangusha mwenzie. Jina lake anaitwa Lucy. Hapa polisi wamemuita mama yake amuulize mwanaye peke yake, je, ni kweli kaua? Mama alimuuliza sana mwanaye Lucy, ila Lucy alipinga akasema hajui kinachoendelea wala hajahusika na mauaji ya yeyote yule. Mama akawarudia polisi, anawaambia tu kwamba mwanaye hahusiki, hajaua yeyote yule na ni mwanaye wa kumzaa, hivyo anamjua vyema. Tena akamkumbusha tukio moja ambalo lilitokea siku chache kabla ya mauaji. Sasa ipo hivi, huyu aliyekufa anaitwa Keira, alikuwa anamfanyia kila aina ya dharau Lucy. Siku hiyo Lucy alishindwa kuvumilia, akaja na gongo kubwa kutaka kumbamiza Keira. Wanafunzi wengine wakamzuia pale, pia akaja madam kuzuia lile swala, ila Lucy alikuwa mkali sana, kwani anafanyiwa dharau na akiripoti kwa huyo madam naye hafanyi lolote, anabaki upande wa Keira tu. Madam alimuomba sana Lucy. Lucy alikuwa mgumu, ila baadaye alikubali tu, akashusha chini ile silaha. Madam akamwambia ongozane naye kwenda ofisini. Keira akasimama akamwambia, umelikoroga sana Lucy, kama nilikuwa nakutesa basi nitafanya mara mbili zaidi, nitahakikisha maisha yako ya hapa shuleni yanakuwa zaidi ya kuzimu. Lucy naye akamwambia, hii sio mwisho Keira, nitapambana na wewe. Ndo hapo polisi anamwambia baada ya tishio hilo la mauaji, siku mbili mbele Keira alifariki na aliyekuwa eneo la tukio ni Lucy. Pia polisi akamuuliza mama, kuna kitu Lucy alikutwa nacho kwenye begi lake. Je, ni nini? Mama akasema ni kisu. Vizuri sana mama. Je, bado unaamini mwanao hajafanya mauaji? Mama anataka kweli kumsaidia mwanaye, lakini kwa shahidi hizi anamtoaje mwanaye kwenye huo msala? Mama akasema, kwa hiyo mwanangu hataenda nyumbani na mimi siku ya leo? Madam, hilo sio jambo la kuwaza. Jambo la kuwaza ni je, mwanao anatoka kwenye hii kesi akiwa salama au anatoka akiwa maiti? Kajichanganya kwenye familia mbaya sana na yenye pesa isivyo kawaida. Hajui kama anaweza kutoka salama. Familia ya Mr. Johnson haiwezi kuacha kuona eti mwanao kauawa kisha wamwachie Lucy. Sio kweli kabisa. Mama kilio tu maskini, hajui afanye nini, na yeye hana hela kiwango cha kushindana na hiyo familia ya Mr. Johnson. Akarudi nyumbani akamkuta yule mwanaye ambaye anaitwa Awele, lakini mama hana raha hata kidogo. Awele akashangaa, kwani mama mbona hana raha? Alafu siku nyingi hajamuona. Akamuuliza, mama, kuna kitu hakipo sawa? Vipi dada Lucy, yupo wapi? Mama huzuni kaongezeka mara mbili pale maskini. Akamwambia tu kwamba dada yake yupo kituo cha polisi kwa kosa la mauaji ya mwanafunzi mwenzake. Haiwezekani mama, Lucy ninayemjua hawezi kuua hata nzi, iweje leo aje kuua mtu? Hiyo si kweli mama. Mama kachanganyikiwa, haelewi, anasema nimewaambia polisi Lucy hawezi kufanya mauaji, lakini hawajanielewa, wanang'ang'ana mwanangu ni muuaji. Huku kituo cha polisi, huyo afisa wa polisi akapokea simu kutoka kwa mama yake na Keira, Mrs. Johnson. Polisi anamwambia, unajua si sheria kumshikilia mwanafunzi mdogo kama huyu kituo cha polisi. Mama akamwambia, mimi hilo sijali, ninachotaka huyo msichana apate mateso ya jehanamu akiwa duniani. Ofisa anajaribu kutetea, ila naye akaambiwa awe makini sana, kwani atakayomkuta ni mazito na kazi yake ataipoteza. Hiyo familia ya Mr. Johnson wana kiburi ya hela na madaraka makubwa serikalini kiasi cha kupindisha sheria. Akamwambia ofisa, nisikilize kwa makini, huyo muuaji sitaki akae katika sero za kawaida, nataka akae kwenye chumba chenye giza, asione chakula wala maji. Hakuna ruhusa ya yeye kutembelewa na yeyote yule, hata polisi wenzio wasijue kuhusu hili swala, na imani umenisikia. Sasa usipofanya kama nilivyoagiza, utakuwa gizani wewe na kazi yako. Hakuna shida Mrs. Johnson, hili litatekelezwa. Sasa chumba cha gizani wanawekwaga wahalifu wakubwa sana, na huwa hawapewi chochote kile, chakula wala maji. Lucy akatupiwa huko maskini, analia peke yake, anasema sijafanya chochote kile, sijaua mimi. Lakini nani wa kumsikiliza? Kajichanganya kwenye familia mbaya. Leo mama amekuja na Awele kumuona Lucy. Wamemkuta afisa mwingine wa polisi tofauti na yule wa mwanzo. Mama anaomba walau amuone binti yake, lakini pia siku hiyo ilikuwa ni siku ya kuzaliwa kwa Lucy. Wanataka wampe walau chakula, na amekuja na ndugu yake, hawajaonana kwa miaka kadha sasa, anaomba tu waonane, ila afisa anasema hajui Lucy alipo.
Yaani kwenye sero za kawaida hayupo kabisa. Ni kweli huyu afisa hajui lolote lile, ilikuwa ni yule mwingine ndiye aliyepewa maagizo amweke Lucy kwenye dark room. Ningependa kuwashauri tu kwamba tafuteni msaada kwa watu wakubwa na watu wenye kipato na nyadhifa kubwa serikalini, awasaidie juu ya hii kesi, lakini bila hivyo hamuwezi kushindana na familia ya Mr. Johnson. Hatomwacha Lucy salama kabisa. Mama kilio tu maskini, atamwomba nani amsaidie? Hajuani na yeyote yule mwenye uwezo mkubwa kifedha wala mwenye uwezo kimadaraka. Akalia, ila machozi yake hayakumshtua huyu afisa wa polisi kabisa. Wakaondoka tu kinyonge eneo la tukio. Wamerudi nyumbani, Awele mkali ile mbaya, hataki kuamini eti dada yake kaua mtu. Unajua mama, hawana ushahidi wowote ule kusema Lucy ni muuaji. Yaani kakutwa tu eneo la tukio ndo tayari kaua mtu. Mimi sikubali mama, nitatafuta ukweli na nitahakikisha nampata aliyemuua, nitampata muuaji na atakwenda kupata adhabu inayomstahili. Dada yangu hahusiki na hili. Mama akamgeukia, unasemaje? Huo ukweli unaupataje? Nataka niende kwenye hiyo shule mama. Unaendaje? Wewe sio mwanafunzi, hawatakuacha uingie. Nitakuwa mmoja wa wanafunzi wao mama, unilipie ada ya muda. Mama akamwambia, unajua kabisa siwezi kumudu ada ya pale, dada yako alikuwa pale kwa msaada tu. Mama, tutauza chochote ambacho hatuna matumizi nacho ili unilipie ada ya muda tu. Nikishapata ushahidi basi nitaachana na hiyo shule. Mama akasema hapana, lakini ndiyo njia pekee ya kumpata muuaji mama. Baadaye mama alikuja kukubali tu kumlipia ada ya muda Awele aende kwenye hiyo shule akafanya uchunguzi wake, lakini akamwambia awe makini sana, muuaji asimuue na yeye pia, ahakikishe hakuna mtu anajua yeye na Lucy ni mtu na dada yake, ili kazi yake iwe rahisi. Kafika tu shuleni, kuna mwanafunzi akampokea na kumpeleka kwenye ofisi za principal kufuata sheria za kishule. Baadaye katoka huko anatembea, kuna hili kundi la hawa wasichana wakawa wanapita vifua mbele, wakampiga Awele kikumbo pale akaanguka chini. Oh, samahani, nimekuumiza labda, nipe mkono nikunyanyue. Lakini yote ilikuwa dharau tu. Wakaondoka wanamcheka Awele ile kinoma yani. Sasa kwa kifupi, hao ndo wanaojikuta wamiliki wa shule na ni wakorofi sana. Kuna huyu mwanafunzi akaja akamsaidia kunyanyuka, kisha wakaondoka eneo la tukio. Sasa kiongozi wa wale wasichana ambaye anaitwa Trisha ana uhusiano na huyu mchizi anaitwa Prince, ila kwa sasa inaonekana wana mgogoro mzito sana kiasi kwamba Prince hataki kabisa ukaribu na Trisha, akaamua kumtimua tu. Akarudi kwa wenzake hawa, akakanyanyua kamoja kanaitwa Bella. Simama kiongozi nikae. Kwa hiyo Trisha, baada ya Keira kufariki, sasa unataka kujikuta wewe ndiyo kiongozi, unataka kujikuta mbabe, sio? Kwani sijawa kiongozi? Unatakiwa utii amri ya malkia wako. Bella akasogea tu, hakutaka mengi. Anawezaje kufanya hivyo? Anawezaje kuniambia hataki kuniona? Hii ni Mswahili TV na mimi ni Clay Mswahili. Huku yupo Awele na huyu msichana ambaye jina lake ni Cynthia. Anajaribu kumuonya Awele akae mbali sana na wale wasichana, ni watu wabaya, tena zaidi yule Trisha ambaye kwa sasa anajiona malkia baada ya mwenzake. Unamaanisha nini kusema anajiona malkia baada ya mwingine? Nafikiri utakuwa umesikia kuhusu kifo cha mmoja kati ya wanafunzi wa hapa shuleni. Awele akajibu ndiyo, alisikia hayo kutoka kwa Miss Kamso. Ikabidi sasa Cynthia ampe short story ya urafiki baina ya Keira na Trisha. Mwanzo Keira alikuwa malkia wa hapo shuleni na kila mtu alimwogopa, kwao ni wakishua na mwenyewe ni mbabe ile kinoma yani. Na yeye na Trisha walikuwa mabest friend kinoma. Alipokuwa Trisha basi hapo pia alikuwepo Keira, walipendana sana yani. Lakini siku moja Trisha alikuja kwa hasira na kuanza kumpiga Keira huku akimuita msaliti. Sikujua ulivyo, nilijua ni rafiki, lakini badala yake wewe ni msaliti. Ugomvi wao ulikuwa mkubwa sana, na baada ya hapo walikuwa maadui wa kutupwa na si tena marafiki. Siku chache mbele Keira alifariki na sasa Trisha ndo kachukua madaraka, yani kama malikia wa shuleni. Hapo kichwani Awele akajua aanzie wapi upelelezi wake, lakini wakiwa wanaondoka, kuna mwanafunzi walimpushi kwa bahati mbaya, anaitwa Nelly, wakampa kitabu chake alichodondosha. Cynthia akamwambia huyo alikuwa best friend sana wa Lucy, walikuwa pete na kidole yani. Sasa kila habari ambayo Awele aliipata akawa anaandika kwenye dayari yake ndogo. Pia akawa anamshirikisha mama yake kama atapata wazo la kumsaidia zaidi kwenye upelelezi wake. Kuna huyu mama mfanya usafi wa hapa shuleni, Cynthia anampenda sana na anamuona kama mama yake vile. Kila kidogo anachopata basi anahakikisha anampa na huyu mama. Hapo shuleni kumekuwa na kama kaupinzani kuhusu nani kiongozi wa mwingine. Hao walikuwa chini ya Keira mwanzo, ila kwa sasa wapo chini ya Trisha. Hapa Bella anamlaumu huyu Julia kwa kujiunga na kina Trisha.
Yaani baada tu ya Keira kufariki, Julia akajiunga na Trisha. Bella akamwambia, unajua Julia, sikuelewi. Baada ya Keira kufariki, umesogea ghafla na kuwa upande wa Trisha, kitu ambacho mwanzo hakikuwa hivyo. Julia akamwambia, usaliti ndio njia pekee na njia halisi ya kuishi katika hii karne. Nataka tumpindue Trisha. Najua mimi na wewe tukiungana tutaweza na tutakuwa viongozi kwa pamoja. Unajua wewe ni nyoka. Baada ya kumsaliti Keira, unataka kumsaliti na bosi wako mpya. Kaa mbali na mimi nyoka wewe. Bella akaondoka. Hakutaka kusikia kuhusu huo ujinga kabisa. Huyu Trisha sio kiongozi jina tu, ni kweli ana madaraka. Mcheki hapo akampigisha mwanafunzi magoti na anamwamuru mwenzie amtundike kofi. Akatokea Awele pale pale, kisha akamtundika kofi zito sana yule mshikaji anaitwa Liam, mpaka wenyewe wakashangaa, wewe vipi? Nimesikia umetoa amri atundikwe bao, sijafanya makosa. Trisha akamwamuru Liam kuondoka. Awele akaweka ombi lake kuwa anataka kuwa mmoja wa kundi la kina Trisha, waiongoze shule kwa pamoja. Kwa hiyo unahisi hapa ni chooni, unaweza kuingia muda wowote unaotaka. Hata hivyo sipo hapa kuomba. Wenyewe wakashangaa, huu ujasiri anautoa wapi? Kama hutoniweka mimi mmoja kati yenu, nitahakikisha natafuta kundi lingine lenye nguvu na kuhakikisha tunakupindua na kuangusha uongozi wako. Lakini kama ukaniweka mmoja kati yenu, nitakufanya uwe kiongozi mwenye nguvu, na pia hakuna mwanafunzi atakaye kunyanyulia mdomo kabisa. Trisha akasimama. Kwanza huyu ni nani? Kwa hiyo baada ya maneno yako unahisi nitakuogopa na nitakuunga kwenye kundi langu? Sijasema utaniogopa au vipi bana, ila mimi ni mmoja wa watu wachache ambao nikitaka kitu lazima nikipate, na huwa sijali itanichukua gharama gani, muhimu nikipate tu. Sasa uamuzi ni wako, mimi siwezi kukufosi. Nakupa muda wa kufikiria nilichokwambia. Tafadhali usinifanye nisubiri kwa muda mrefu, huwa sipendi kusubiri kabisa. Huyu Awele kweli kiboko. Kwa huo mkwara aliwapiga kina Trisha, lazima walegeze mafuvu tu mzee, hakuna namna. Piga kina Trisha, lazima walegeze mafuvu tu mzee, hakuna namna. Sasa kumbe yule Liam Awele alimuomba mapema kabisa kuhusu kumpiga kibao. Hapa anamuuliza tu kama bao alilompiga lilimuumiza. Akaomba msamaha mchizi akamwambia ni salama tu, kisha akaondoka. Alipotoka tu akaja huyu anaitwa Jojo, akamwambia Trisha na kuita na usimfanye asubiri. Akajua aha, hawa wajinga lazima washaogopa. Akafika kuitikia wito, akamkuta Cynthia ndo yupo chini na inatakiwa amtundike bao kama lilompiga Liam. Hapo ikawa ngumu, huyu Cynthia ni rafiki yake kabisa. Ikawa ngumu kumtundika bao, ila inambidi tu afanye hivyo ili aweze kujiunga na hili kundi, afanye upelelezi wake kiundani zaidi. Akajisemea tu moyoni, samahani sana Cynthia, utanisamehe kwa hili. Akamfuata akamweka bonge la kofi. Da, hata Cynthia hakuamini ese, hadi wewe Awele jamani. Baadaye kidogo hapo wamekaa, akaja Awele pale. Trisha akamwamuru Julia asimame ili Awele akae. Sasa ukumbuke huyu Julia naye huwaga anataka kumpindua Trisha, yani awe kiongozi. Akachukia akaamua kuondoka eneo la tukio. Trisha akamfuata akamuuliza, ehe, mbona unaondoka ikiwa sijakuamuru uondoke? Unatakiwa ukae upande wangu muda wote tu. Vipi kama nisipokaa upande wako? Hivi Trisha unajitoa akili? Umesahau uliyoyafanya? Niliyoyafanya? Kwani nimefanya nini mimi? Nitakwenda kumwambia kila mtu hapa shuleni ninayoyajua kuhusu wewe. Julia, nitakuua endapo ukafanya hivyo. Utaniua kama ulivyomuua Keira, sio? Muuaji alishapatikana, wewe una shida gani? Julia akamwambia, ndio najua hilo, kapatikana, lakini ninajua nyuma ya pazia zaidi. Ipo hivi, mimi na wewe ni sawa, kwa hiyo inatakiwa uongozi wako tuwe pamoja, au mimi niwe juu yako, la sivyo nitamwambia principal ninachokijua kuhusu wewe, na tuone kama hujawekwa polisi na maisha yako yatakwenda kuishilia huko. Akakapusha akaondoka. Ni siri gani ambayo Julia anaijua kumuhusu Trisha na kumuhusisha na ile siku ya tukio? Lazima tu kuna kitu hawa wanakijua kuhusu kifo cha Keira. Twende taratibu tu. Awele kila hatua anawafuatilia na amesikia maongezi yao yote, akawa anajiuliza hawa wanajua nini kwani? Sasa baadaye kidogo Awele kuna ujumbe ameufuma kwenye begi lake, mtu kamwandikia. Akasimama kwa mshtuko sana huko sana, akamrudia Cynthia akamuuliza kama kuna yeyote alimuona kakaribia begi lake, basi amwambie. Cynthia naye hataki mazoea kabisa. Mara ya mwisho si alimzibua kibao, akamwambia tu kwamba wewe unahisi ni kina nani kama sio hao marafiki zako wapya? Usiongee na mimi, sisi sio marafiki tena. Akawarudia hawa, ila kufika tu Trisha akamwambia yeye si mmoja wao tena. Awele naye akawaambia hata hivyo nilisikia maongezi yenu Na baada ya hapo mkaamua kuniachia hii karatasi kwenye begi langu. Wenyewe wakagoma kabisa, hawajui hiyo karatasi inahusu nini. Pia Trisha akasema kiongozi mpya ni Julia. Awele akaamua kuondoka huku ana hasira kweli yani. Akarudi kwa Cynthia, bado anamuomba amsamehe, ila akakaza fuvu ile mbaya, hataki mazoea. Akamwambia hata hivyo, ona walichoniandikia, nimekuta huu ujumbe kwenye begi langu. Yule Nelly akawa yupo pembeni anawasikilizia tu pale. Karatasi yenyewe inasema, nimekujua wewe ni nani, wewe na Lucy ni mtu na dada yake. Ndo hapo Cynthia naye akamuuliza, kwa hiyo Lucy ni dada yako? Awele akajibu ndiyo, yupo hapo kutafuta muuaji aliyemuua Keira na dada yake apate uhuru wake. Cynthia akamwambia hata hivyo Keira alichukiwa na kila mtu. Nilisikia siku hiyo dada yako alikutwa eneo la tukio, ndiyo sababu ya kufungwa kwake. Ulisikia kwamba hukuwepo shuleni siku hiyo? Cynthia akasema ndiyo, hakuwepo shuleni, mama yake alikuwa mgonjwa hiyo siku. Kuwa makini sana na maneno ya kwenye hii sini. Nelly aliyesikia yale yote akawa analia tu mwenyewe baada ya kujua Awele na Lucy ni ndugu kabisa. Analia peke yake pembeni tu huku na akiwa anaonekana kama kuna kitu anajutia vile. Huku Lucy yupo kwenye dark room maskini, hapati maji wala chakula, anateseka kwa kosa ambalo hajahusika nalo kabisa. Leo huku shuleni mtu asiyejulikana katuma taarifa mpya kwenye grupu la shule. Siri ya Trisha imevuja kwamba eti amekuwa akitoka kimapenzi na mume wa shangazi yake. Sasa hii ndiyo siri ambayo alikuwa anaogopa Julia asiitoe kwa watu. Akamrudia akamwambia, kwa hiyo umeamua kunisaliti na kuweka wazi kila kitu. Mbona nimekuachia kila kitu mpaka uongozi, si nimekuachia tayari? Julia akamwambia, ni kwa sababu unataka kulinda utawala wangu, nitahakikisha utawala wako huupati tena. Yeye na Jojo wakacheka kwa dharau kisha wakaondoka. Akawa yupo pembeni peke yake analia tu maskini. Awele akamkuta pale akamuuliza tatizo nini? Ikabidi sasa Trisha afunguke ukweli kwa Awele yaliyo nyuma ya pazia. Yeye na Prince walikuwa wapenzi na walikuwa wanapendana sana, ila Keira alikuwa akiwatazama, lakini kwa jicho ambalo si zuri. Ilionekana dhahiri anawaonea wivu. Trisha hakujali kuhusu hilo, kwani Keira ni rafiki yake kabisa. Lakini pia kuna tatizo ambalo lilikuwa likimsumbua sana Trisha. Mume wa anti yake alikuwa anakabaka mara kwa mara na kumtishia endapo akaongea basi atahakikisha anaondoka kwenye hiyo nyumba na akaishi mtaani, na yeye hana sehemu nyingine ya kuishi zaidi ya hapo kwa anti yake. Hapo alikuwa akaitwa guest na huyo mume wa anti yake, na anataka kwenda ila ana huzuni sana, kwani ni kitu ambacho hakipendi kabisa. Kwa kuwa Keira alikuwa ni rafiki yake, aliamua kumfungukia ukweli wote, lakini badala ya Keira kumfichia siri, akaamua kuifichua. Akamfuatilia Trisha mpaka guest house na kumpiga picha akiwa na huyo mume wa anti yake na kuja kuzisambaza shuleni. Tena akampa mpaka Prince ambaye alikuwa mpenzi wake na Trisha. Ndo siku ile sasa akawa anampiga akimwambia, wewe ni msaliti na ninakuchukia sana. Ila Keira hakujali, kwani ni jambo ambalo alikusudia ndani ya moyo wake kulifanya. Ndo kuanzia hapo penzi lake na Prince likaingia dosari na wasipendane tena. Na pia hichi ndicho ambacho Julia alikuwa akitishia kufanya, na sasa amemgeuka na katoa hiyo siri, na anahofia anti yake asije akapata huo ukweli kwamba eti yeye amekuwa akitoka na mume wa anti yake, jambo ambalo si kweli, amekuwa akifosiwa kufanya hivyo. Awele akamshauri akamwambia tu kwamba kama amekuwa akikufosi na si kwa malengo yako, ni bora ukamwambia anti yako kabla hajasikia haya kutoka kwa mtu mwingine. Ila Trisha anaona hiyo si mbinu sahihi, kwa anti yake hawezi kumwelewa, ni lazima atahisi tu yeye ndiye aliyemtongoza mzee. Basi kama huwezi kufanya hivyo, ni bora ukaenda kumwelezea Miss Kamso yote haya, yeye ataongea na anti yako kwa ajili yako, na mimi naamini atakuelewa tu. Trisha akaondoka na hilo wazo akiamini ni wazo zuri, amini ni wazo zuri. Siku inayofuatia akamfuata Awele kwa bashasha kubwa kinoma. Wazo la Awele limemsaidia na anti yake kamwelewa, na hilo swala linashughulikiwa. Na pia akamwambia Awele kwamba kama atahitaji msaada wa aina yoyote ule awe free kumwambia, kwani kwa sasa uongozi wake umerudi, anaweza kumsaidia kupata taarifa zozote zile. Awele akamuuliza, lakini Trisha, uliwezaje kunifahamu mimi? Kivipi? Kwani we ni nani? Hapana, kwa hiyo hukuweka karatasi kwenye begi langu? Trisha akasema hapana, labda Julia. Siku hiyo alimkuta akiwa hatoka darasani wa mwisho. Awele akamwambia asante, kisha akaondoka. Huyu Jojo akamwambia, wewe ndiye uliyeweka karatasi kwenye begi la Awele na si Julia. Ni kweli ni mimi. Awele ni silaha yangu juu ya Julia, siwezi kushuhudia tu alinifanyia ubaya kisha nimwache hivi hivi. Hapa nimemchonganisha na Awele, najua Awele atanilipia mimi. Lakini Trisha alijuaje huyu Awele ni dada yake na Lucy?
Tunarudishwa siku chache nyuma. Anti yake na huyu Trisha ni yule afisa wa polisi. Siku ile mama na Awele walipokwenda kituo cha polisi, Trisha aliwaona na anti yake akamwelezea tu kuwa huyo ni mama yake Lucy pamoja na dada yake. Huyu Jojo akamwambia Trisha alimuona pia ile siku ya tukio akiwa anajibizana na Keira. Kweli Trisha anakumbuka alikwenda pale alipokuwa Keira na majibizano yao yalikuwa hivi: Keira, naomba ufute hizo picha zangu na anko kwenye simu yako, au nini? Au nini eti utakwenda kuniua kama ulivyomuua baba yako wa kambo? Imekutachi eh? Unahisi sijui siri zako? Umemuua baba yako wa kambo na mama yako akachukua makosa yako akafungwa badala yako, ndiyo maana unakaa kwa huyo shangazi yako, muuaji mkubwa wewe. Kaa kimya Keira, naomba ufunge mdomo wako nisikutupie chini. Hizi ni kumbukumbu za Trisha siku ya mwisho kuongea na Keira. Akagoma kabisa kwamba hakwenda pale siku ile ya tukio, na akamwambia Jojo alimfananisha tu, lakini ukweli ni kwamba alimfuata Keira siku ya tukio na walijibizana sana. Mtu ambaye huwa anamsaidia Awele ni Cynthia. Hapa Awele anamwambia amewasikia Bella na Julia kuna jambo walikuwa wanaongelea, ni dhahiri kuna kitu nyuma ya pazia wanakijua. Cynthia naye akamwambia kuna jambo unatakiwa ulifahamu. Akamleta kwa yule mama mfanya usafi. Mama akaanza kufunguka alichokiona siku ya tukio. Anasema alimuona Prince akimfuata Keira eneo la tukio, na muda mchache baadaye Keira alikutwa kaanguka chini na kufariki. Na hizo ndizo taarifa mama anazosema anazijua peke yake, hajui zaidi ya hapo. Hapo akawa wameshajua Prince pia alikuwa sehemu ambayo Keira alidondoka. Sasa maswali yakawa mengi, nani mhusika wa mauaji? Huyu Bella akapokea ujumbe, inatakiwa akutane na mtu kabla ya kuondoka shuleni, tena ujumbe ukiwa umeambatana na vitisho. Kumbe ilikuwa ni Awele bana. Wakakutana kweli. Awele akaanza kumtisha Bella pale, akamwambia aliokota diary ya Keira yenye siri nzito sana za Bella. Akamwambia Bella, ulimuua Keira kuficha maovu yako. Bella akasema hakumuua Keira, ila hiyo siku ni kweli alikuwa eneo la tukio na alikwenda kumwambia Keira afute picha zake akiwa anatumia madawa ya kulevya. Kumbe huyu Bella ni mraibu wa madawa ya kulevya bana, na hiyo ndio siri ambayo alikuwa hataki ijulikane. Awele hata alikuwa hajui ni siri gani, ila akawa ameijua kupitia hapo. Upande mwingine wa story, Bella akamwambia Awele kwenda kumwambia Keira afute picha zake akiwa anatumia madawa ya kulevya. Kumbe huyu Bella ni mraibu wa madawa ya kulevya bana, na hiyo ndio siri ambayo alikuwa hataki ijulikane. Awele hata alikuwa hajui ni siri gani, ila akawa ameijua kupitia hapo. Upande mwingine wa story, Bella akamwambia Awele ile siku ya tukio Keira aligoma kabisa kufuta picha za Bella akiwa anatumia madawa ya kulevya. Ndipo alipochukua kisu na kumtishia kumuua Keira, tena akiwa amembananisha sehemu mbaya sana. Awele akamwambia hujaniambia ukweli wote bado, na kama sivyo nitapeleka diary kwa principal na dawa kidogo za kulevya nilizozipata kwenye dawati lako. Bella akasema huo ndo ukweli. Aliongea na Keira kikawaida tu, kisha akaondoka. Bella akaondoka, ila maswali yakawa mengi sana kwa Awele. Kwa hiyo hiyo siku roho ya mauti ilikuwa inamwandama sana Keira. Mbona kila mtu alikuwa eneo la tukio? Hakuchoka kumfuatilia Bella, akaona mpaka alivyokwenda kununua madawa ya kulevya kwa Prince, na yeye na Prince inasemekanaga ni maadui wakubwa sana. Sasa iweje wewe na ukaribu? Lazima kuna kitu nyuma ya pazia. Akamtokea tena Bella akambananisha, na Bella akaamua kufunguka tu kwamba alimtishia kwa kisu, lakini hakumuua, bali alimtaka tu afute picha zake. Na baada ya hapo akachimbia kisu chake chemba, akajichenga. Sasa leo zimepostiwa habari nyingine kwamba Awele na Lucy ni ndugu wa kuzaliwa kabisa. Ipo wazi, kila mtu anajua sasa Awele na Lucy ni ndugu kabisa. Akajua tu kwamba aliyeposti ni Julie, akamnyokea huku akiwa na hasira ile mbaya. Julie akamwambia, najua hilo, lakini mimi sijaposti taarifa zozote zile, na pia sikuwepo eneo husika siku ambayo Keira amefariki. Dada yako ndiye muuaji, sawa bana eh? Wakati bado Awele yupo pale hajui nini cha kufanya, akaja yule Liam akamwambia, je, ni kweli wewe na Lucy ni ndugu? Awele akamwambia ndiyo, kuna habari ninazo na nilikuwepo eneo la tukio, nilimuona muuaji akimsukuma Keira kutoka juu mpaka chini. Huyo mtu ni nani? Nitajie jina lake. Liam akawa anaogopa kumtaja muhusika. Akicheki pembeni, yupo Prince anamtolea macho. Nelly pia akawa anamwangalia kwa mbali. Julie naye akamgeukia. Liam akaingia uoga pale, akamwambia siwezi kukuambia leo, nitakwambia kesho. Kwa leo siwezi. Akatoka mbio pale. Sasa ni nani aliyeposti taarifa kwamba Awele na Lucy ni ndugu? Sasa ni nani muuaji? Je, ni Prince au ni Bella? Au huenda ni kweli Trisha ndiye aliyemuua Keira?
Maana ni muongo muongo sana. Na kwa upande mwingine wa shilingi, huenda Nelly yule rafiki yake na Lucy ndiye aliyemuua Keira. Hapa tuna maswali mengi sana ambayo kwa leo siwezi kukujibia yote. Hayo maswali yote naomba nikujibu katika episode 2. Hii ni recap ya What Happened to Keira kipande cha kwanza. Tukutane kipande cha pili. Subscribe na utano notification bell ili tuwe pamoja kwenye jumba la Mswahili. Hii ni Mswahili TV na mimi ni Clay Mswahili.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Clay kwa kazi yako ya ajabu. Clay Mswahili, endeleza channel yako ya Mswahili TV, tupo pamoja sisi sote ni Waswahili.
Hapa ni nyumbani kwa kina Awele. Mama ana majonzi mazito sana. Ni wiki sasa imepita hajamtia mwanaye usoni. Hana uhakika kama yupo salama au tayari wameshammaliza. Awele anajaribu kumtia mama yake moyo na kumwambia ana uhakika dada yake yupo sehemu salama na hakuna lolote baya litakalomkuta. Akamwambia hata hivyo mama, nipo karibu sana kumpata muuaji, ninakaribia kumpata aliyemuua Keira. Mama akamuuliza kweli? Awele akajibu ndiyo, kuna mwanafunzi alikuja kwangu na kuniambia anamfahamu muuaji na alimuona, ila akaogopa kusema mbele ya polisi. Hivyo kesho akirudi shuleni ataupata ukweli wote kuhusu kifo cha Keira na dada yake Lucy atakuwa huru. Sasa leo ndo siku ambayo Awele anaamini ataupata ukweli kuhusu kifo cha Keira. Lakini ajabu ni kwamba anafika shuleni anakuta kumepoa ile kinoma, nyuso za wanafunzi zikiwa zimejaa huzuni na kutokuamini kilichotokea. Awele akawa anajiuliza kwani kuna nini leo jamani? Ikabidi amuulize Cynthia nini kinaendelea. Akajibiwa ni Liam. Liam amefariki, inasemekana kuna mtu alimuua wakati anatoka kanisani. Awele hakutaka kuamini anayoyasikia, akaenda kaa pembeni akalia kishenzi, akalia kwa machungu mazito ile kinoma yani. Liam ndo mtu pekee ambaye alisema kamuona muuaji na sasa amefariki na kauawa na mtu. Kwa hiyo kazi yake ya kumtafuta muuaji bado ni ngumu ile kinoma yani. Na inaonekana huyo muuaji yupo makini sana na kazi yake. Cynthia akamfuata akawa anamtia moyo, ila Awele analia tu, anasema ni makosa yangu, amekufa kwa ajili yangu, alitaka kuniambia ukweli mimi. Cynthia anamwambia sio makosa yake, nilikuwa karibu kuupata ukweli, nilikuwa karibu kabisa kumjua muuaji. Baadaye akaja huko kwa Miss Kamso akamwambia Liam hajauliwa na mtu baki wa nje, mtu aliyemuua Keira ndiye mtu huyo huyo aliyemuua Liam. Alitaka kuniambia ukweli kuhusu muuaji, lakini baada ya hapo akauawa. Madam akamuuliza kwa nini unafuatilia yasiyo kuhusu? Madam nisikilize, sikuja hapa kusoma mimi, sawa eh? Nipo hapa kumtafuta muuaji akatumikie kifungo chake na dada yangu awe huru. Miss Kamso akamjibu hii kesi ilishafungwa Awele, na dada yako ndiyo muhusika wa mauaji. Lucy hajaua yoyote yule, nina uhakika hawezi kufanya hivyo. Awele, najua unavyofeel, lakini Lucy ndiye muuaji. Acha ya nyuma yapite na uweke bidii kwenye masomo yako. Narudia tena madam, sikuja hapa kusoma, na kingine siwezi kuyaacha ya nyuma yapite yakiwa na makosa. Ninachojaribu kukwambia ni kwamba aliyemuua Keira ndiye mtu huyo huyo aliyemuua Liam. Mbona huelewi madam? Ila huyo Miss Kamso naye alikazia kuwa Lucy ndiye muuaji. Lazima tu ipo sababu, hawezi kuwa anakazia bila sababu yoyote ile. Awele akaona huyo anielewi. Madam, unajua nini? Nilikuja kwako unipe msaada, lakini na wewe unasema dada yangu ndiye muuaji. Sasa nisikilize, nitahakikisha nampata muuaji na atakwenda kuteseka kwa makosa yake aliyoyafanya. Akaondoka kwa hasira. Hapa hakuna msaada mzee, ada mzee. Hii ni recap ya What Happened to Keira kipande cha pili. Kama hukuona kipande cha nyuma, rudi kwenye channel kisha nenda sehemu ya playlist, nimekupangia hapo full recap. Hii ni Mswahili TV na mimi ni Clay Mswahili. Sasa unakumbuka yule mama mfanya usafi aliyesema kamuona Prince akimfuata Keira pale juu? Hapa tunarudishwa nyuma kuona hali halisi. Alipofika pale alipo Keira, Miss Kamso pia alikuja na Keira aliongea kwa dharau ile kinoma yani. Wow, penzi lenu la moto sana. Kumbe Miss Kamso na Prince ni wapenzi, lakini kwa siri sana. Yani mtu na mwalimu wake ndo hivyo tena. Na hii siri mtu pekee aliyekuwa anaijua ni Keira. Hapa Prince kaitwa na Miss Kamso, ana maongezi naye tena, wanaitana kwa majina ya mahaba kabisa bila ya uoga wowote ule. Miss Kamso akamwambia dada yake na Lucy yupo hapa shuleni. Prince hilo analijua wala hakuogopa. Kumbe unajua, sasa mbona hukuniambia? Kwa sababu hakuna ulazima, hawezi kuupata ukweli.
Lakini Miss Kamso ana hofu ile mbaya. Alimuona the way Awele ana hasira na machungu ya kumtafuta muuaji. Sasa Awele akawa anakumbuka ile siku Liam aliotaka kumwambia ukweli, akaandika majina ya wote waliokuwa karibu na pale. Anataka kuhakikisha anampata muuaji mapema. Leo akiwa shuleni, Prince akamfuata Awele, anampa onyo tu aache kumfuatilia. Kwa hiyo kweli wewe ndiye uliyemuua Keira na baadaye ukamuua Liam. Hili ni onyo tunakupa msichana mdogo, kaa mbali na mimi, usinifuatilie. Ni vizuri umejua, kwa sababu na kufuatilia muda sasa. Unahusika kwa uuzaji wa madawa ya kulevya hapa shuleni na nitakwenda kwa principal kuripoti. Unasubiri nini kwenda, au nikupeleke peke yangu? Prince akaondoka. Awele akajiuliza, kwa hiyo haogopi? Nini kinampa kiburi? Baadaye Awele akamfuata Trisha. Nahitaji msaada wako. Mtu aliyemuua Keira ndo mtu huyo kamuua Liam. Naomba tusaidizane kumjua huyo mtu. Kwa nini unahisi naweza kukusaidia? Lakini uliniambia nikihitaji msaada wowote ule nikwambie. Trisha akamcheka kwa dharau kishenzi. Nilikutumia unisaidie kutoka kwenye mateso ya anko wangu na unisaidie kurudisha uongozi wangu, na nimevipata vyote hivyo. Hatuwezi kuwa marafiki, na wala sijali kuhusu kifo cha Keira au nani aliyemuua. Anastahili kufa msaliti yule. Hii inauma sana isee. Awele nani atamsaidia? Lakini kwa nini Keira alimsaliti Trisha na walikuwa mabest friend ile kinoma yani? Ipo tu sababu, tutajua mbele. Leo ilikuwa ni siku ya kuzaliwa kwa Trisha na akapokea zawadi kutoka kwa wale watu wa delivery, na ajabu ni kwamba eti imetoka kwa Keira. Jojo akamuuliza, huu umetoka wapi kwani? Ndo Trisha kumwambia hii ni zawadi nimeletewa kutoka kwa watu wa delivery. Trisha aliiweka kabla ya kifo chake na kusema tarehe ya leo iletwe shuleni. Keira alikuwa wakishua kutoa oda na kulipia mzigo ukae kwa muda wowote ule, zilikuwa sio shida zake kabisa. Sasa kwenye boksi kuna nini? Maana hii inatisha. Keira alishafariki tayari. Akatoa kiboksi kidogo kisha akakuta na karatasi yenye ujumbe ndani. Dogo kisha akakuta na karatasi yenye ujumbe ndani. Najua unashangaa mimi kukutumia huu ujumbe, lakini sababu ya mimi kukusaliti ni Prince. Baada ya wewe kuwa naye ulinitenga na muda mwingi ukautumia na Prince. Hata wazazi wangu siku waliopeana talaka nilipatwa na msongo wa mawazo sana. Nilihitaji ushauri kutoka kwa rafiki yangu kipenzi, lakini ulikuwa busy na Prince. Hata hivyo niliyoyafanya nilifanya kukulinda wewe kutoka kwa Prince. Alikuwa anakutumia tu, lakini alikuwa hakupendi hata kidogo. Yeye alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Miss Kamso. Nilikuwa mkali sana kwa Prince, ndipo nilipoamua kumuuliza kama anakupenda au anakuchezea tu. Aliniambia yeye anayempenda ni Miss Kamso. Ndipo hapo nikajua unastahili kukaa naye mbali. Sikukwambia ukweli, nilijua unampenda sana Prince na utaumia baada ya kusikia hayo. Na pia endapo ningekwambia basi ungeenda kuripoti na kazi ya Miss Kamso ingepotea. Na ile siku uliponipa siri zako nikakufuatilia mpaka guest house na kukupiga zile picha, nikampa Prince ili iwe kigezo cha nyinyi kuachana, na nikampa onyo akae mbali na wewe asiendelee kukutumia. Da, kumbe Keira hakuwa na nia mbaya kabisa na Trisha. Trisha machozi tu muda huo yanamtoka. Kumbe Keira alifanya vile kumlinda na alikuwa rafiki wa kweli kwake. Akakuta mpaka vitu vyao vya urafiki walivyopeana siku nyingi nyuma, vyote Keira alivihifadhi maskini. Prince anakuja kutaka kurudisha ukaribu kwa Trisha, ila Trisha alishajua huyu ni nyoka, hivyo akaondoka bila kujibu lolote lile. Akaenda ka ile sehemu ambayo Keira alikuwepo siku ya mwisho, akalia kinoma. Awele akafika pale akashangaa kumkuta Trisha akiwa analia. Trisha naye akaona huu ndo wakati wake wa yeye kufunguka ukweli. Nilikudanganya Awele. Mara ya mwisho mimi kuonana na Keira ilikuwa ni hii sehemu. Ile siku alimshika na kutaka kumtupia chini, lakini hakuweza kufanya hivyo. Huyo ni rafiki yake kabisa. Akamwambia tu kwamba kila mtu alinionya kuhusu kuwa na wewe na waliniambia ni chaguo la kijinga mimi kuchagua kuwa na urafiki na wewe. Ningejua mwanzo ningewasikiliza, na ilaani siku ambayo mimi na wewe tulikuwa marafiki. Trisha hakujua tu kwamba Keira alikuwa anamlinda kutoka kwa Prince ambaye alihitaji kumchezea tu na kumwacha Solemba. Trisha anaendelea kusema hakubahatika kumjua baba yake, ila watu walisema yeye ana sura kama ya baba yake. Mama yake alikuwa kaolewa na mwanaume mwingine ambaye alikuwa ni kama shetani, alimtesa na kumpiga kila siku mama yake. Siku moja mama yake alipigwa sana nusu ya kufa, ndipo hapo akachukua kisu na kumchoma huyo baba yake wa kambo na akafariki hapo hapo. Mama yake alichukua makosa yake na kwenda kufungwa jela kwa sababu yake. Ndipo alipoanza kuishi kwa shangazi yake, ambapo huko haaminiki kabisa, wote wanamuona mbaya tu. Niliogopa kusema, lakini nilikuwa hapa na Keira, kwani endapo ningesema shangazi yangu asingenielewa.
Angesema tu mimi ndiye muuaji kwa sababu haniamini kabisa. Ni kweli nilikuwa hapa na nilimtisha Keira, lakini sikumuua mimi. Awele akamwambia, naelewa wewe hujamuua, lakini dada yako alikuwa eneo la tukio. Ndiyo, lakini hawezi kumuua yeyote yule. Basi tusaidizane kumtafuta muuaji. Hili ndilo jambo jema ambalo ninaweza nikamfanyia rafiki yangu Keira. Trisha kwa moyo mkunjufu kabisa kakubali kumsaidia Awele. Unajua kuna mengi watu wanayoyapitia, lakini wameyahifadhi vifuani mwao na kuchagua tabasamu kuchanua katika nyuso zao, lakini moyoni mwao wanavuja damu. Wakiwa bado wapo pale wanaliwazana, kuna kidude kidogo alikiona, na Trisha akasema hichi ni kutoka kwenye kiatu cha Julia, lakini Julia aliniambia hakuwa hapa siku ya tukio. Hapana, kadanganya, alikuwa hapa na Keira. Unajua Liam alipotaka kuniambia ukweli, Julia aligeuka, alafu pia anadanganya. Basi Julia kuna kitu anakijua. Wakaja kumbananisha wakiwa wawili, akagoma kuongea ukweli, ila akaja kukubali tu. Anasema ni kweli nilikuwa pale na tuliongea kikawaida tu. Wao, hayo maongezi yenu yalihusu nini hasa? Julia akawa anakumbuka kweli siku ya tukio alienda pale, lakini hajawaambia. Hizi ni kumbukumbu zake peke yake. Julia siku zote anapenda madaraka na alikwenda kwa Keira kutaka wawe na uongozi sawa kama aliyokuwa nao yeye na Trisha, na Keira hakukubali kabisa na kumwambia hawezi kujifananisha na Trisha, sio wa level za Trisha kabisa. Julia naye akawa kama anafosi mambo na akatishia kutoa baadhi ya siri za Trisha kwa wanafunzi wengine, ila kama kawaida ya Keira huwa anajua siri nyingi sana kuhusu wenzake na anazitumia kama silaha yake ya kujilinda. Julia, umesahau kuwa wewe unaigiza maisha ya kwamba unatoka familia ya kitajiri, au unahisi sijui unatoka familia ya kawaida kabisa, na baba yako anafanya kazi ngumu kuhakikisha mnapata chakula. Unataka kutoa siri za Trisha, sawa, nenda, lakini za kwako ni nyingi mara mbili ya siri za Trisha. Keira alipotaka kutoka, Julia akamvuta, ndo pale kile kidude cha kwenye kiatu kikaanguka, akamvuta Lucy akawa anataka kuondoka, ndo hapo Nelly akasimama na kumpiga kiss. Lucy akamwambia embu acha ujinga bana, na yeye akasema anampenda sana Lucy toka kitambo tu anammezea mate. Lucy akamwambia hivi una akili wewe? Unakuwaje kama sio Mwafrika? Huku hatuna hayo mambo ya kishetani kabisa. Nitaigiza kama hili alikutokea, ila hii tabia naomba uachane nayo kabisa. Lucy akaondoka. Ndo hapo anamalizia story na kusema aliogopa kuwaambia polisi, kwani wangeuliza walikuwa wanafanya nini pamoja. Ungewaambia tu ulikuwa na mambo mengine tofauti na ungemtetea rafiki yako. Unajua ni mateso kiasi gani anayopitia huko alipo sasa hivi kwa sababu ya wewe kutokusema ukweli na kuficha aibu yako. Wewe ni mbinafsi na msaliti sana, huna huruma hata kwa rafiki yako jamani. Wakawa wanatembea bado wakiwa wanajiuliza wataupataje ukweli. Akaja Prince anataka kurudisha ukaribu na Trisha, ila sasa Trisha anajua ukweli wote. Akamchana Prince makavu pale na kumwambia yeye na Miss Kamso walimuua Keira kuficha uchafu wao, lakini Prince anapinga hakumuua yeyote yule. Pale pale akaja Miss Kamso akawauliza nini kinaendelea, muulize bwanako. Afu akaondoka mzee. Madamu akawa na hofu kweli, mbona mambo yanaenda mrama na watu wote watakwenda kujua sasa. Vipi kama wakiunganisha na kifo cha Keira, watushtaki sisi ndio wauaji, lakini hatukumuua Keira. Stori ya kweli hii hapa. Ile siku ya tukio waliongea maongezi ya kawaida sana, huku Keira akiwa na kiburi, kwani alikuwa anajua siri zao wote. Baadaye wakaondoka tu bila kumdhuru kabisa Keira. Lakini Awele hawezi kuelewa, bado atahisi sisi ndio wauaji. Sitaki kufungwa kwa makosa ambayo siyajui jamani, wala kwa makosa ambayo sijahusika nayo. Da, kumbe Awele alikuwa pembeni anakula chabo tu pale, na aliyasikia yale yote na kujua hawa hawahusiki na mauaji ya Keira. Akarudi nyumbani analia tu peke yake maskini, kashindwa kumpata muuaji. Kila aliyemfuatilia akagundua kiundani na kuhakikisha mwenyewe hahusiki kwa mauaji. Mama akamtia moyo akamwambia asiwaze sana, amejaribu kwa kadiri ya uwezo wake. Huku alipo Lucy hali ni mbaya kwake na inaonekana kazima, sijui ndo kafariki au kazima kikawaida tu. Siku inayofuatia akawa anawaaga marafiki zake, akamwaga Cynthia na baada ya hapo akaja kumwaga na Trisha pia. Walikuwa wameshakuwa marafiki tayari, lakini yeye hakuja hapa kusoma, yeye kapangwa shule nyingine tofauti kabisa. Lengo lake ilikuwa ni aupate ukweli. Pale pale akaja Miss Kamso na kuomba dakika chache aongee na Awele. Miss Kamso akamwambia hajui lolote kuhusu kifo cha Keira wala hawakuhusika kabisa kuhusu mauaji ya Keira. Naelewa madam, hukuhusika kwa lolote lile. Lakini akiwa bado anaongea na Miss Kamso alikuwa akashika attendance ya wanafunzi na ilikuwa inaonyesha ile tarehe ya tukio ambayo Keira alifariki.
Na kwenye ile attendance aliona Cynthia naye siku hiyo alikuwepo shuleni, na anakumbuka Cynthia alimwambia hiyo siku hakuja shuleni kabisa. Akamuuliza madam, siku Keira aliyofariki Cynthia alikuwepo shuleni? Madam akajibu ndiyo, alikuwepo, na ndio maana kwenye attendance inaonyesha hivyo. Awele alikuwa ameshakata tamaa kabisa, akaona ajaribu hii ya mwisho, akasimama kumnyokea yule mama mfanya usafi. Mama, naomba nikuulize swali. Ile siku Keira anafariki, Cynthia alikuwepo shuleni? Siku Keira anafariki, Cynthia alikuwepo shuleni? Mama akasema ndiyo, tena siku hiyo nilimkuta pale juu, kama kuna kitu alikuwa anatafuta vile. Ndipo nilipomwambia nimewaona kina Bella na Prince wakiwa hapa juu, na ile siku alikuleta hapa aliniambia nisiongee kuwa yeye nimemuona, akidai tayari amekwambia, lakini ukweli ni kwamba alikuwepo shuleni na alikuwepo pia eneo la tukio. Hapo bila kupepesa macho, Cynthia ndiyo muuaji. Lakini kwa nini amuue Keira? Awele akawa anarudi kumtafuta Cynthia sasa amuulize mwenyewe. Kufika anakuta Cynthia tayari alishafariki, kajiua yani, akiwa kaacha ujumbe mzito sana kwa Awele. Ujumbe unasema hivi: tangu siku ya kwanza unakuja shuleni nilijua wewe na Lucy ni ndugu, na nikahakikisha hautonihisi mimi kwa lolote lile. Keira alimtesa sana dada yangu na siku moja kumtuma sehemu ya hatari iliyopelekea dada yangu kufariki. Kutokana na utajiri wa kina Keira hakuhukumiwa kwa lolote lile. Mama yangu alikuja kufa kwa presha baada ya kusikia eti dada yangu amefariki. Baba yangu pia aliangukia kwenye ulevi na siku moja alizidiwa sana na pombe na kufariki huko huko. Moyo wangu haukuwa na amani kabisa kumuona mtu aliyeleta matatizo katika familia yangu anaishi tena kwa kujitamba. Siku hiyo nilimfuata Keira na kumwonyesha picha ya dada yangu na kumwambia atalipa kwa yote. Ndipo nilipomkaba vyema na kumsukumia chini, akafariki hapo hapo. Na kuhusu Liam, yeye aliniona kweli nikifanya vile, nikahakikisha namuua kabla hajakwambia ukweli. Mimi ndiye mhusika wa mauaji. Kwa barua hii inatosha kumweka dada yako huru. Najutia kwa makosa yangu, hivyo pia ni bora niwafuate wazazi wangu walipo. Nisamehe sana rafiki yangu Awele, na kwa heri. Da, inauma sana isee. Lakini baada ya haya Lucy atakuwa huru kutoka kituo cha polisi. Lucy kweli alitoka huru, lakini tayari alishateseka sana kwa makosa ambayo hakuhusika. Awele naye alipambana kwa uwezo wake kuhakikisha anaupata ukweli na alifanikisha hilo kwa 100% na kumweka dada yake huru. Hii movie inaisha kwa kusema Mrs. Johnson alifungwa kwa kuvunja sheria na kwa kutumia pesa na madaraka yake kupindisha sheria. Nelly, Prince, Bella na Jojo wenyewe walifukuzwa shule kwa makosa yao yale. Pia Miss Kamso alifukuzwa kazini kwa kosa la kutoka na mwanafunzi. Siku zote usichoke kupambania kile unachokiamini, haijalishi kitakuwa na changamoto gani wala kitakuwa na gharama gani kwako. Ukiamini kesho kitakuwa na matokeo bora kwako. Na hapo ndo unakuwa mwisho mwa huu nyama unaitwa What Happened to Keira. Ukitaka kuitizama full, link nimekuwekea chini kwenye description hapo. Niandikie maoni yako, umeonaje huu nyama? Asante kwa kuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho mwa hii recap. Subscribe kisha gusa alama ya kengele ili tuwe pamoja kwenye jumba la Mswahili. Hii ni Mswahili TV na mimi ni Clay Mswahili. Kama unajali usafi wa kinywa na meno yako, watafute Meno Safi. Wenyewe watahakikisha meno yako yanakuwa katika afya bora, na huduma zao ni pamoja na kung'oa meno, kujaza kama jino lako limechimbika, kung'arisha meno yako, kupanga meno yako, kutibu jino linalouma bila kuling'oa kabisa. Pia watakufanyia veneering kuboresha mwonekano wa meno yako. Pia watakupa ushauri kuhusu afya ya kinywa na meno yako. Hospitali ipo Mbezi Magufuli. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana na daktari kupitia namba za simu 0627 34 01 08 au tembelea kurasa zao za Facebook na Instagram @menosafi_tz. Unasubiri nini sasa? Acha kumaliza meno yako kwa kuyang'oa. Nenda ukapate tiba ya kudumu, na pia nenda kaboreshe mwonekano wa kinywa na meno yako.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Clay kwa kazi yako ya ajabu.